Zuri la furaha, moyo wangu unatamani kurejea kwa Mwokozi akitokea mawinguni.
Sababu moja ya kuendelea kusimama wakati na hasa wewe.
Tukio zuri la furaha, moyo.
Niwasihi tuangalie kipindi kile ambacho tulikianza jana cha mafundisho makuu. Asubuhi tuliangalia mafundisho makuu kwamba yako sita, tukayapatia jina moja, Mumu au Kamama. M ikiwa inasimamia Mungu, Mwa ikiwa inasimamia mafundisho juu ya mwanadamu, alafu O ikiwa inasimamia mafundisho juu ya wokovu, K ikiwa inasimamia mafundisho juu ya kanisa, na ma ya kwanza maisha ya Mkristo, na ma ya mwisho maisha mambo ya usio siku za mwisho. Tukaangalia fundisho la kwanza kabisa ambalo lina msingi wa kwanza ambayo ni Biblia. Tukaangalia inavyogawanyika katika sehemu kuu mbili, Agano la Kale na Agano Jipya, na inavyogawanyika katika mafungu matano matano. Tukamaliza, tukaja tukaingia katika somo la kukua katika Kristo ambalo ndilo tumeelekezwa. Na jana tukaangalia vipengele viwili, kuzaliwa kwa maji na kwa Roho. Leo asubuhi tukaangalia umoja na upendo na kusoma neno la Mungu na maombi. Kipengele cha tano katika kuwa katika Kristo ni kuzaa matunda. Wewe ambaye unakuwa katika Kristo, basi tunategemea kwamba utazaa matunda. Mathayo 7 mstari wa 20, ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Kuzaa matunda kunakosemekana hapa ni kule kwa kutii amri za Mungu. Kusema hivyo haina maana kuwa kwa kushika amri za Mungu inatuwezesha sisi kupata wokovu, hapana. Lakini kikubwa hapa ni kwamba baada ya kumpokea Yesu hatupaswi kuishi maisha yatupendezayo, bali yale ambayo yanapendeza Mungu, na yeye ndiye anakuwa kiongozi. Yohana 15 mstari wa 10 anatuweka sawa kwamba wale ambao wamekubali kufanya ushirika na Yesu na lazima wakue, na wanapokuwa sasa Yesu anakuwa kiongozi na ananiambia mambo yanipasayo kufanya. Yohana 11:10 anasema, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Kuzaa matunda ni kutii amri za Mungu na maelekezo tunayopewa na Biblia, tunayopewa na vitabu ambavyo vimekubalika kama kanisa, tumevikubali kama kanisa, vitabu vya Roho wa Nabii. Lakini wakati huo huo kuna vitabu mbalimbali ambavyo tunapewa kama kanisa vya kutuongoza namna ya kufanya kazi ya kanisa hili iweze kwenda vizuri. Watu wengi hudhani kwamba kuzaa matunda ni kwenda kufanya uinjilisti na kuwaleta wengine kwa Bwana. Hiyo ni sawa, lakini kinachosemwa hapa ni kumruhusu Yesu atawale maisha yetu ili auwe dhambi maishani mwetu. Kuzaa matunda ni kuua dhambi iliyomo ndani yangu na kukubali tunda la Roho Mtakatifu lizaliwe ndani yangu, na likishazaliwa ndani yangu, tunda la Roho Mtakatifu litaniambia nenda waite wengine. Kipengele namba 5 hicho, kuzaa matunda, tunakimaliza katika mtizamo huo. Kipengele namba 6 ambacho kinahusu kukua katika Kristo ni kuhusika katika vita ya kiroho. Waefeso 6 mstari wa 10 kwenda ule wa 13. Hatimaye ndugu, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Vita hiyo ni kali. Hatuwezi kabisa kushinda pasipokuwa na silaha za vita ambazo tunapewa na Mungu kupitia kwa Yesu aliyeshinda mauti, akatupatia uwezo na nguvu za kumshinda yule mwovu. Vita hiyo ni kali, lazima tukubali kuhusika katika vita ya kiroho. Mama mmoja anakutana na mafundisho ya kanisa hili na anavutiwa na anaamua kwenda kujiunga na watu wa kanisa hili mahali hapo ambapo alikuwa anahubiri. Na alipokuwa ameyapenda yale mafundisho, alipohudhuria mafundisho ya kaya na familia, alipohudhuria mafundisho ya afya, aliposikiliza mahubiri, kamwambia mume wake, tazama, nimekwisha kupata mahali ambapo patanipa uwezo wa kufanya mambo yangu yaende na familia yangu ikae vizuri. Akamwambia mume wake, na mpango wa kubatizwa. Mume wake akamwambia, sikiliza, siku utakapoenda kubatizwa. Alikuwa mwindaji wa wanyama na alikuwa na panga ambalo limepinda namna hii, amelinoa upande huu na upande huu wa shingo. Akamwambia, utakapobatizwa nitatenganisha kiwiliwili chako na kichwa kwa kupitisha panga hili kwenye shingo lako. Yule mama aliposikia hivyo akamwambia mume wake, maneno hayo uliyosema ni mazuri sana, lakini subiri siku ambayo wametangaza ubatizo uone, ndipo utajua kwamba nguvu ya neno la Mungu, neno la Mungu lina nguvu, na kwa sababu lina nguvu, mimi nimeamua kulifuata. Na siku ilipofika, yule mama akaenda akaingia kwenye maji, yeye akawa mwisho, akawaambia batizaji, ninaomba mniombee, maana leo inaweza ikawa siku yangu ya mwisho, lakini nitakuwa na furaha maana nimebatizwa. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzishinda hila za yule mwovu. Huyo mama anapokuwa ameingia ndani ya maji, anapomaliza kubatizwa anarudi nyumbani. Na anaporudi nyumbani, mume wake ameenda kwenye shughuli zake, akamchagulia nguo nzuri ambayo huwa wanavaa sare sare, na yeye aliporudi akaivaa, akatayarisha chakula akiweka vizuri. Mume wake alipokuja akampa maji ya kuoga, akampa chakula, akamwombea kwamba mume wangu amerudi salama, naomba anapokula chakula hiki kimfae kwa kazi ambayo anafanya, na hasa ile ambayo anaenda kufanya si muda mrefu. Baba yule anapoanza kula, mama anaingia ndani, anachukua panga limelolewa vizuri, analileta, analiweka mezani, anamwambia, ninaomba umalize kula utekeleze kile ulichoniambia, maana habari mbaya kwako ni hii, nimebatizwa. Hello, habari za leo. Ukubali kuhusia katika vita ya kiroho. Huyu mama anamwambia mume wake, ninajua unapokuwa unasema kwamba unafanya jambo fulani unamaanisha, na najua utatekeleza kile ulichosema. Habari mbaya ni hii, usipotubu na kwenda kwa hao ambao nimeenda kwao wakanifundisha ukweli nikaelewa, usipotubu hatutaonana katika ufufuo wa wenye haki. Lakini ukitubu baada ya kutekeleza unachoenda kufanya, tutaonana katika mbingu mpya. Haleluya. Punga mkono mahali ulipo. Kukua katika Kristo unakuwa tayari hata kama ukitishiwa nyau, hata kama ukitishiwa mambo magumu, mwambie yule anayekutishia kwamba nimeshampokea Yesu, sirudi nyuma. Yule baba akatoka kwenye kiti, kwa kweli chakula hakiliki, akasimama, akaenda akazunguka huyu mama, akaenda upande huu, akamwangalia upande wa huku kwenye viti, akapenda upande mwingine. Halo, habari za leo. Mama alikuwa namba 8 nzuri, imekubali vizuri na ana heshima, ana nidhamu, lakini ameingiza doa hapa, amekubali Yesu Kristo na amekubali kuhusika katika vita ya kiroho, maana lazima akue. Baba akamwambia, naomba urudishe hilo panga ndani. Alafu akaja akamwambia, sikiliza, nimepata mlinzi wa mke wangu, Mungu wa mbinguni, na kama huyu mama analindwa na Mungu wa mbinguni, amri ya 7 hatavunja na amri ya 10 hatavunja. Na Jumamosi ijayo tunaenda wote huko, ili na mimi nijifunze, Mwenyezi Mungu anitengeneze ili nifae kupigana katika vita ya kiroho na nikue katika Kristo. Lazima unapokubali kukua katika Kristo uwe tayari kwa mapambano. Baba na mama wanapoleta fujo, mume anapoleta fujo, Ndugu anapoleta fujo, mwalimu wa chuo anapoleta fujo, mwambie ninakuwa katika Kristo, lazima nipitie kwenye mapambano, mambo magumu ili niweze kukomaa. Hiyo ni namba 6 ambayo inatuambia kwamba tunapaswa tuhusike katika vita ya kiroho. Katika hiyo vita ya kiroho kuna namna ambavyo tunasaidiwa. Mungu anatusaidia sana. Nani anayetutia nguvu ili tushinde? Zaburi ya 34:7 anasema malaika wa Bwana hufanya kituo kiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Zaburi 91:11-12, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Matendo 5:17-20, akaondoka kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye, na hao ndio walio wa madhehebu ya Masadukayo, wamejaa wivu, wakawakamata mitume wakaweka ndani ya gereza. Lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa akasema, enendeni mkasimame hekaluni mkawaambie watu maneno ya uzima huu. Haleluya. Tunapokuwa tumekubali kuingia katika mapambano, tumekubali kukua katika Kristo, lazima tuamini kwamba malaika wa Bwana wanatulinda. Haleluya. Tujue kuwa nguvu za malaika wa Bwana ni wenye nguvu kuliko malaika wa yule mwovu. Kwa sababu hiyo nasi twawashinda tukiwa na Yesu kama jemadari wetu. Pamoja na hayo, tujue pia kuwa yule mwovu hafurahii kutuona sisi tukiwa watii kwa amri za Mungu. Ufunuo 12 mstari wa 17. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Petro wa kwanza 5:8-9. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu aumeze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Mtakatifu wa Bwana, unapomkubali Yesu Kristo unaingia kwenye pambano la wema na uovu, na hilo pambano ni la kila siku. Lazima tukubali kukua katika Kristo. Watu wa Mungu, tuko vitani, tunapaswa kupigana vita, kupigana na nguvu za yule mwovu kila saa, kila siku bila kupumzika, maana yeye yuko kazini wakati wote. Asubuhi Madam Neema alisema kwamba anapokuona wewe jinsi ulivyo imara, hachukui nguo za ustaarabu, anachukua bukta, anarukaruka, anafanya mazoezi ili ahakikishe kwamba anakuangusha. Katika vita hii hatuko peke yetu, Mungu yuko pamoja nasi. Kupitia kwa Yesu anatupatia nguvu za kushinda. Katika Wakorintho wa kwanza 15:57, lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunapata ushindi kupitia kwa Yesu Kristo ambaye anatupatia uwezo, anatupatia nguvu, anatupatia maarifa ya kushinda. Je, sisi tuna sehemu gani katika hiyo vita basi? Efeso 6 mstari wa 13 kwenda 18. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushinda siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali imejifunga kweli viunoni, na kuvaa diria haki kifuani, na kufungiwa miguu tayari tuupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Haleluya. Asubuhi nilitilia mkazo katika kusoma neno la Mungu kwamba hiyo ndio ambayo inatusaidia kuzima mishale ya yule mwovu, kuzima mishale ya yeyote anayeweza kuileta. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, kwa sala zote na maombi, mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Tunapokuwa tunaomba, anasema waombeeni na adui zenu. Yesu anasema mahali fulani kwamba waombeeni adui zenu, wale wanaoudhi sana waombee. Na mtu ambaye anamuudhi mwingine kuliko wote katika familia ni mke, anamuudhi sana mume wake.
Mme anamuudhi sana mke wake. Ombeaneni ninyi hapo nyumbani. Haleluya. Punga mkono tuone wale wanandoa wenzangu na ile ndoa zinazokaa hapa na zinazokaa hapa. Naamini kwamba pastor hapa anasaidia kabisa hayo magomvi yapungue, na mimi hapa kwa ile neema ambayo Mwenyezi Mungu amenipatia tunapunguza, na maadamu neema pale na yeye kwa vijana anajaribu kupunguza mambo yote yanayoweza kuleta shida katika ndoa, ili uwaombee hao, lakini bado wale ambao wako nje ya nyumba yako waombee hao pia, maana na wao Yesu Kristo aliwafia, wanahitaji wokovu. Kukua katika Kristo ni kujijali wewe, kuwajali wengine wanaokuzunguka. Sehemu ya saba na mwisho katika kukua katika Kristo, sehemu ya saba na ya mwisho ya kukua katika Kristo ni kufanya ibada, uinjilisti na tumaini, ambalo maadamu anapozungumzia vikosi hapa anapita kwenye kipengele cha saba cha kukua katika Kristo. Maana ukikataa kuingia kwenye vikosi vya shule ya Sabato unakataa kukua katika Kristo, na ukikataa kukua katika Kristo hutazaa matunda, na usipozaa matunda hutawaambia wengine habari za Mungu, na usipowaambia watu habari za Mungu huendi mbinguni. Munga mkono mahali ulipo. Anayesema mimi naomba kwa kweli Mwenyezi Mungu anisaidie nikue katika Kristo, punga mkono wako. Kukua katika Kristo hakufanyiki katika ombo, yaani katika utupu, bali kunafanyika katika mtu aliyeko katika jamii na kushuhudia kwa jamii inayohitaji kuokolewa. Katika kanisa changa Yerusalemu lilionyesha kukua na kukomaa katika Kristo kwa njia ya kufanya ibada, kujumuika, kushuhudia na kushuhudia kwa wengine habari za Yesu kwa wengine. Haya ni malengo yale, malengo manne ya shule ya Sabato. Kwa hiyo tunapitia kwenye shule ya Sabato, lakini kwenye kukua katika mafundisho makuu bado tunayakazia. Kanisa changa. Okay, Matendo 2:42 kwenda 47. Naomba tuangalie hapo Matendo 2:42 hadi 47. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate, katika kusali, kila mtu akaingiwa na hofu. Ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja, kwa kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha, kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa, haliongezi tena. Hapa tunapokuwa tumekubali kufanya ibada, kujumuika, kujifunza neno, kufanya maombi, tunafanya mafundisho, kanisa linaongezeka. Haliongezeki. Kanisa linazidishwa. Mwaka fulani tulikuja kwenye semina, tulihitajika conference mbili hizi, tukafanyia pale Mwenge. Hapa anaposema kwamba mkijumuika katika chakula, mkiumega mkate nyumba kwa nyumba, lakini bado anasema mnapokuwa mmejumuika mmege mkate. Kuna wakati ambao tunatakiwa tumege mkate wote pamoja. Kuna mtu mmoja pale Mwenge, simfahamu kwa jina. Yeye aliwaambia wazee wa kanisa wa kanisa lile, maana yeye ndilo lilikuwa kanisa wenyeji, host wa ule mkutano. Akawaambia kwamba ninaomba nipate mibaraka ya Mwenyezi Mungu. Akatoa chakula kwa wiki nzima kwa wachungaji wote na wazee wote wa kanisa waliokuwa wameitwa kwenye ile semina. Ile kanisa la Mwenge mnalifahamu, lilikuwa linajaa mpaka linafurika. Yule bwana akawa anatoa chakula, akaenda kwa hawa jamaa wanaoshughulika na chakula, caterers. Akawaambia, akawa anasema wing hii lile limekaa kama msalaba lile kanisa. Ina wing ya huku, wing ya huku na wing ya huku. Akawaambia kwamba mnapotoka hapa mnapata chakula hapa moja kwa moja, msiende mbali. Wing hiyo mkitokea huko mtapata chakula hapo. Wachungaji wao wakapendelewa zaidi, wakawekewa nyuma ya kanisa kwa wiki nzima. Sema kwamba mtu ambaye amekubali kukua katika Kristo yuko tayari kutoa mali yake mahali ambapo watu wengine hawawezi kutoa Hivi unamwambia mtu kwamba jamani, tunatakiwa tutoe 5,000 5,000. Wewe umejenga nyumba ya milioni 200. Yeye anaishi chumba cha kupanga. Halafu unamsawazisha wewe, unamsawazisha huyu wa chumba cha kupanga ambaye hata hajui kesho atakula nini, unamwambia alete 10,000, umsawazishe na huyu wa milioni 200, ana magari mawili, mke ana gari na yeye ana gari, ana daladala zinatembea mjini. Humtendei haki. Kanisa, punga mkono kama tuko pamoja. Humtendei haki huyu mtu. Atatoa kwa sababu amri ya Mwenyezi Mungu imetolewa kwamba tuchange tule pamoja, lakini anaumia maana hana namna ambavyo anaweza kufanya. Sasa napendekeza kwenu wale ambao mna uwezo wa namna hiyo, inapofika kwenye makambi kama haya, waambie wazee wa kanisa kwamba mimi nitalisha kanisa, chakula chote mimi nitaleta. Ninyi changieni namna ya kuwa host hawa, namna ya kuwakimu hawa wageni wa makambi, lakini mkutano utakaofanya kazi hapa mimi nitaulisha wiki nzima. Najua haiwezekani kwa mtu ambaye hajakuwa katika Kristo, maana hajakutana na Mungu, haiwezekani. Lakini kwa mtu ambaye amekutana na Yesu, anasema nijaribuni muone kwamba sitawamwagia mibaraka mpaka pawe mahali pa kuweka hiyo mibaraka ikose. Unga mkono kama tuko pamoja. Siku moja mtoto wetu alienda shule ya Sabato na akaambiwa kwamba mnapaswa muandae sadaka tangu Jumapili. Tumemaliza, tumerudi nyumbani tukiwa chuoni pale. Maisha ya wanafunzi tunafahamu sisi ambao tumepitia pale. Maisha ya mapiga kweli kweli magumu. Mtoto akapita kwenye kupita pita huko nyumbani akakutana na shilingi 100. Hiyo shilingi 100 ilikuwa inatosha kununua mboga za majani. Shilingi 50 ilikuwa inatosha kununua mboga za majani, tukala tukashiba siku hiyo. Akakutana shilingi 100. Na angeweza mama kununua nyanya pia, maana nyanya wakati ule tulikuwa tunanunua debe moja la nyanya shilingi 100. Kwa hiyo shilingi 50 ni nyanya nyingi sana. Kwa hiyo angeweza kununua mboga za majani za kutosha, akanunua na nyanya na kitunguu, alafu akapika chakula tukala. Mtoto akakutana naye akaniambia, baba, tumeambiwa tuandae sadaka kuanzia siku ya kwanza na nimeipata hii shilingi 100, naomba niiweke iwe sadaka Jumamosi ijayo. Kanisa mpo? Punga mkono. Basi sasa mimi bila kujua kwamba ndio pesa yote ndani, maana ninakaa na mama, mimi nikifika tunampatia mama atengeneze bajeti tukisha wakati fulani, sikujua. Kamwambia nenda uiweke ili Jumamosi ikifika mahali utakapokuwa umeweka uichukue ende nayo. Mama anaporudi kutoka kwenye shughuli zake anauliza, ile shilingi 100 yangu niliweka hapa iko wapi? Nifanyie maarifa ya kula hapa nyumbani. Nikamwambia mama, tumeshapigwa bao hapa. Imeshatolewa wakifu kwa kazi ya Mungu. Yaani usiiguse. Joshua ameshaiweka sadaka Jumamosi, na tukiitoa hapo tutamvunja moyo kabisa, sio anaenda kanisani kwa furaha. Nikamwambia fanya maarifa. Kwa vile lile eneo watu walikuwa hawajajenga sana, ile University of Arusha kule, akaingia kwenye mashamba humo, akachuma mboga alivyoweza, akaleta hapa. Kulikuwa na nyanya hapo, mto unakatiza, ni maporomoko, maji yanadondoka, lakini hakuna bonde refu sana hapo. Akafunga kamba upande huu, akaenda akafunga na upande wa pili. Alafu akawaalika watu akawaambia, jamani, njooni muone, ninataka nivuke mto Niagara nikipita juu ya kamba. Sasa unajua waandishi wa habari wamepata habari ya kuandika na wakaipublish, wakaitangaza kwa nguvu zote. Na alikuwa na washabiki ambao walikuwa wanamwamini kwamba anaweza kupita, maana alishafanya mazoezi ya kupita juu ya kamba, ameifunga, anatoka upande huu anapita juu ya kamba anaenda. Watu wengine wakakaa upande huu, wengine upande huu. Na akasema, jamani, wangapi wanaamini kwamba naweza kupita juu ya kamba? Mikono ikaenda juu inapepea, nasema tunakuaminia. Hello, punga mkono. Sasa akaanza, wale ambao wanasema, wale ambao muamini, angalieni ninachoenda kufanya. Akaenda upande huu, Kaenda akakanyaga juu ya kamba, kaenda kapita, naenda napita kwa maringo yote, naenda kwa maringo yote mpaka upande wa pili. Watu wakashangilia, ndio Bwana. Wale ambao walikuwa upande wake sema, ndio Bwana, tunakuaminia, hebu aonyeshe hawa kwamba unaweza. Nazungumzia kuzaliwa, nazungumzia kukua katika Kristo. Na je, huyu Kristo tunamwamini? Akarudi tena akatembea, akatokeza upande wa pili. Anapomaliza anasema, wangapi wanaamini kwamba ninapita juu ya kamba? Na unajua wameona akipita, watu wakanyosha mikono na pepea na vitambaa. Akarudia tena, wangapi wanaamini kwamba ninaweza kupita juu ya kamba? Watu wanapepea kabisa. Sema vizuri. Na kuna mtu mmoja sasa, yeye sasa, unajua kwenye watu wengi na hasa wale masangwini wanataka aonekane kwamba anaonekana yupo, anaenda upande huu, anarudi, anaenda, anarudi. Anasema wewe ndio wewe Bwana, tunakuaminia. Akaenda akamwambia rafiki, hivi unaamini kwamba naweza kupita kwenye kamba? Akasema yaani sina mashaka. Akamwambia sasa sikiliza. Akawaambia watu leteni toroli, wheelbarrow. Akawaambia sasa panda juu ya ndani ya wheelbarrow kama unaamini, niendeshe niende na wewe upande wa pili ili uone kwamba nione kwamba unaniamini. Akamwambia rafiki, mengine yote na kuamini, lakini kupita na mimi juu ya kamba haiwezekani. Kanisa, habari za leo. Kukua katika nini? Katika Kristo, kuzaliwa kwa maji na kwa Roho, halafu uwe na upendo na umoja, halafu uwe unafanya maombi, halafu usome neno la Mungu, halafu uhusike katika vita ya kiroho, halafu ujumuike, ujifunze, utoke kwenda kuambia wengine. Marafiki, tunamcheka huyu bwana ambaye alikuwa mshabiki mzuri, lakini tatizo bado huyu bwana ni mimi na wewe, hatuamini. Taniambia hatuamini kivipi? Tumeitwa makambi, tumekuja. Makambi yametangazwa tangu Januari mpaka leo. Lakini wazazi wengi wa hapa, wazazi wengi hawakuombea watoto wao ruhusa waje kuhudhuria makambi. Watoto wenu hapa wengi wako wameenda shuleni. Na wameenda shuleni kwa sababu anaogopa asipoenda shuleni atafeli. Nataka nikwambie, kwa sababu hukumwaminisha kwamba anaweza kufaulu hata asipoenda wiki nzima kwenye makambi, umemwandalia division 0 nyeupe usipolitubia hilo jambo. Hello. Hilo sasa limewakwaza tena. Mbona mlicheka kumcheka huyu bwana anayegoma kuingia kwenye toroli, lakini unapofika sasa mahali ambapo unatakiwa sasa practical ije ili uhusike, unasema mchungaji hapo umeenda mbali. Tangua hiyo kauli isije katimia. Nimeitangua kwa jina la Yesu. Haleluya. Ila nawaomba mwaka ujao muwaombee watoto wenu ruhusa, na ninyi ambao mna kazi zenu muombe ruhusa, mfanye mipango. Kama ni kuchukua likizo mapema mchukue. Makambi ni mkutano makini ambao neno la Roho ya unabii nasema ndipo ambapo tunapata mibaraka ya kumwagiwa Roho Mtakatifu na kupata nguvu ya kiroho. Wanaosema kwamba kwa neema ya Yesu tunaomba tumwagiwe nguvu ya kiroho ili mwakani kama tutakuwa hai basi tuhudhurie kwa wingi. Haleluya. Lakini pia niwaombe wale ambao mna uwezo, amueni mwaka huu kwamba mwaka kesho talisha mkutano utakaofanyia makambi hapa ili mibaraka iongezeke. Kwa nini tuiseme tu na sisi hapa tunaweza? Hawa wanafunzi wa Yesu walipokaa chini wakaomba, walipoomba wakatubiana dhambi, kila mmoja akatubu dhambi yake. Walipomaliza mibaraka ya Roho Mtakatifu ikashuka, na iliposhuka chakula wote, mali zao zote zikawa shirika. Lakini kuna mtu mmoja anaitwa Anania na Safira katika Matendo 5, akaenda akauza kiwanja, amehamasika, akaenda akauza kiwanja. Alafu alipomaliza kuuza kiwanja akaleta nusu. Sema hii ndio yote ambayo nimenunua. Na Roho wa Mungu akamwambia wewe, akamwambia Petro, wewe usimchezee Roho Mtakatifu utakufa. Sema ndio yote. Sema kwa vile umeamua, umekaza nia kumdanganya Roho Mtakatifu, angalia Roho Mtakatifu hadhihakiwi, watakuzika. Akaanguka chini, wakaenda kuzika. Na sasa wanashangaa kwamba inawezekanaje mme wa mtu afe aende azikwe, Halafu mke hana habari kwamba mume wake amezikwa. Halafu anapokuja hapa anamuuliza mume wako hajambo? Yuko vizuri. Kiwanja mliuza bei ile ile? Tuliuza ile ile. Kamwambia mmepatana kumdanganya Roho Mtakatifu na wewe nenda zako akakuzika. Watakatifu wa Bwana, tunapaswa tukue. Haya mafundisho tunayojifunza, hebu tuingie humo. Hebu tuombe Roho Mtakatifu atusaidie ili tuweze kupata wokovu kutokana na mafundisho yetu. Sasa hili ni fundisho ya kukua katika Kristo. Tutaangalia fundisho la wokovu, tuone na lenyewe linatuelekeza wapi. Tuone, je, haya tunayojifunza yananiokoa au ndiyo yanaponigandamiza na kunipeleka mbali ili nipotelee mbali. Hawa watu walikuwa na umoja, na huo umoja ukawa tishio kwa watu wengine. Ulikuwa na tishio kubwa mpaka watu wakataharuki. Sisi tukiwa na umoja, tukikubali kuwa na umoja, tukikubali kufuata kile ambacho tunaelekezwa, nataka niwaambie watu watajaa humu, wala hatutakuwa tunaweka effort za hadhara. Anania na Safira ni kama vile walileta sadaka ambayo sio sadaka. Kama ambavyo watu wengi zaka na sadaka tunaleta tu, hatuleti kamili. Na tunakuwa tunapata muda mwingi sana wa kuvutana. Na roho ya unabii inasema kwamba mnafanya bidii sana kuwaita waje humo ndani, mkishawafanya kuwa waumini mnawafanya kuwa wa jehanamu mara mbili. Jamani, makambi ya mwaka huu yatutengeneze tufae. Haleluya. Makambi haya yatutengeneze tufae. Yaani haiwezekani kila mwaka tunakuja tukiondoka ni wakavu vile vile. Matendo 6. Neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Makuhani ambao walimkataa Yesu walikuwa wanamtafuta kumfanyia vituko. Roho Mtakatifu alipowashukia watu wakaja, makuhani wa huko nje, watu waliojaa wivu wakakimbia kuja ndani ya kanisa kuambiwa, tunaomba na sisi mtubatize. Neno la Mungu linaenea katika mahali ninapokaa. Swali hilo, je, neno la Mungu linaenea katika mahali ninapokaa? Je, mimi ninakuwa au nimedumaa? Kama ninakuwa, majirani zangu wanajua kuwa mimi ni Mkristo wa Adventista wa Sabato, au mimi na washiriki hao wengine tunafanana? Wakati tukiwa Temeke hapo tuliwaambia watu waende wakashuhudie. Vikosi vya shule ya Sabato vikatawanywa, nendeni mkashuhudie kama ambavyo amehamasisha Madam Neema. Wakaenda watu wakagawanyika, lakini watu wanasema jamani, ninyi njoni mkashuhudie kwangu kule, alafu mimi nitakuja nishuhudie huko. Kwa nini hashuhudii kwake? Kanisa mpo? Kwa nini ashuhudii kwake pale? Anataka aende ashuhudie mtaa wa mwenzake. Hawa walipoenda kushuhudia, wanaingia nyumba kwa nyumba, hodi hapa jamani, hamjambo, mnaendeleaje? Kama ambavyo tumefundishwa. Wanapofika wanajieleza vizuri, halafu wale ambao wanaishi hiyo nyumba, kuna mshiriki wetu amepanga humo, wanamuuliza, fulani mnasali naye? Wakasema huyo tena, huyo ni mtu mkubwa kabisa kwenye kanisa letu, ni karani wa kanisa. Hello. Karani wa kanisa ndio nini? Sema yeye ni miongoni mwa maofisa watano, yani wanaanza kutoa semina kwa mtu ambaye hata hajaingia kanisani. Ni miongoni mwa maafisa watano. Baada ya mzee wa kanisa, anayefuata ni shemasi mkuu, anayefuata ni karani wa kanisa, anayefuata ni nani? Ni mwazini, alafu na mkuu wa usikivu. Yaani hiyo ndiye anaandika watu wanaobatizwa. Sema sema kama huyu ataenda mbinguni, basi na mimi nitaenda. Maana mambo anayoyafanya yamezidi ya kwangu. Hello. Unga mkono. Swali linaulizwa, ninakuwa nimezaliwa kwa roho na kwa maji? Nina upendo? Ninasoma neno la Mungu?
Nina maombi? Ninahusika katika vita ya kiroho? Ninashuhudia? Hayo ni maswali ambayo nakazia somo la kukua katika Kristo ili likae ndani ya vichwa vyetu. Mtakatifu wa Bwana, Yesu ameenda kuandaa mahali na ananisubiri mimi na wewe twende, lakini ananiambia hutakuja hapa mpaka umemwambia fulani na fulani na fulani, hawa ambao ni majirani zako. Jamani, Mungu atusaidie. Tukubali kukua katika Kristo. Tukubali kuongeza maarifa. Wimbo wa namba 115 naimbwaje? 115 naimbwaje ule wimbo? Wimbo namba 115 naimbwaje? 115 wimbo huo unaimbwaje? Naende ya msalaba, si ndivyo unavyoimbwa eh? Naende ya msalaba ni mnyonge mpofu, pitayo na acha, nipe msalaba tu. Mtoto wa darasa, mtoto wa chekechea anasikiliza huo wimbo, unaimbwa vizuri, anasema nipe msalaba ni mnyonge mpofu. Mtoto sura yake inakunjika, halafu wazazi wanamuuliza, mbona umekunja sura? Mbona tunaimba kwa furaha, tatizo ni nini? Anasema hawa watu hawana huruma. Wepi wanaoimba nipe msalaba ni mnyonge mpofu? Kipofu amekosa nini halafu mnamnyonga kwenye msalaba? Kanisa, habari ya saa hizi. Naende ya msalaba ni mnyonge mpofu. Unawezaje kuchukua msalaba halafu umnyonge kipofu watakatifu wa Bwana? Huyu mtoto kwa kiwango chake cha uelewa anatafasiri hiyo sentensi katika sfea, yani katika maarifa yake, na anahurumia kabisa huyu kipofu kwa nini anyongwe. Haleluya. Lakini anapoongezeka madarasa anaelezwa kwamba haina maana kwamba tunaenda kumuonyongea kipofu huu msalaba, hapana, kwamba mimi mwenyewe sina nguvu ambazo naweza kushinda mambo yote yanayonikabili isipokuwa msalaba wa Kristo ndio ambao unanisaidia mimi kupata nguvu ya kushinda dhambi. Haleluya. Kukua katika Kristo. Muda wetu umeisha, tusimame tuombe. Mungu awabariki sana. Kama kuna mtu ana swali basi waweza kuandika, au kesho tutakapokuwa tunaanza nitatoa nafasi ya maswali katika somo la kukua katika Kristo. Punga mkono kama tuko pamoja, kama tumeenda pamoja. Mungu awabariki sana. Baba yangu na Mungu wangu, nakushukuru sana kwa kupatia nafasi ya kuangalia hili somo la kukua katika Kristo. Naomba tubariki ndilo ombi letu kwa jina la Yesu. Amen.